Okay, let's go and have some
Some tour.
sikuchukui chumbani kupeleka balcony, so don't worry. All right.
It's okay. This is Diamond Platnumz. Tunajua ni msanii ambao unamsimamia.
Yeah, beside being kumsimamia, he's been played ameplay part kubwa sana ya kubadilisha industry kwa katika mazingira ambayo yalikuwepo katika level fulani akayapeleka kwenye level fulani, so he played a big part. So I appreciate for his work a lot. Umeona, kwa hiyo siwezi kudanganya hata angekuwa sio msanii wangu, kwa sababu mtu atasema atapinga hiyo kitu, apinge kwa nafasi nyingine, lakini sio kwa hiyo kusema yeah.
Yes, sure. And huku tuna Davido.
Yeah, so David is a good friend of mine. I cannot lie. Na naweza kusema on one side and everything that I play parts, bila yeye, bila Diamond kutoka collab na David, it wouldn't work me to be a manager of Diamond or being in the part that we are right now.
Yeah.
And beside that, we have a good connection, a good chemistry, so he's a good people, yeah.
Yeah, sasa watu wanatamani kolabo nyingine ya Diamond na Davido.
No, itakuja tu, obviously. Obviously itakuja, yeah.
Oh yeah. And this is Madam Lady Jaydee Commando.
Commando. Definitely Commando huwezi kumwacha, like katika watu ambao wamepigania, ndio maana hata ukiangalia picha nimeweka mbili, AY na Lady Jaydee, katika nafasi ambayo JD ameaminisha sana familia nyingi kuwa mziki wa wanawake unawezekana, unaruhusiwa na unaweza ukafanya na ukafanikiwa katika maisha yao.
Yes. AY. Inawezekana.
So Lady Jaydee played that part and then it was really good.
Yeah.
Na ukichukulia AY as a person that don't, ukichukulia kutoka kwa Diamond, AY alichukua mziki kuaminisha kwa unaweza kuvuka boda na ukaweza kufanya vizuri katika level ya kimataifa. So at that part I appreciate his work, that's why naweza kusema ndio maana yuko hapa. Yeah, tukija hapa we still have Wizkid is the most like that tunavyozungumza na amepeleka international.
Bob Marley. Huyu ni Wizkid.
It's the same thing ninavyoweza kuzungumzia kama nilivyomzungumzia AY
Diamond.
no, AY na Lady Jaydee.
Lady Jaydee.
It's same thing I can speak about Wizkid and Tiwa Savage.
Tiwa Savage.
Yeah, so ambayo kwenye international level and Afrobeat umeipeleka in the next level. So yeah, so that is what.
Wow. Does these guys know kwamba una hizi picha zao?
No, they have no, nobody idea at all.
They have no idea?
Yeah, they don't have no idea.
Probably baada ya hii interview they will have to find out.
Yeah. And by the way, maybe you want to take a look at the gym here.
Okay, this is your gym?
Yeah.
Okay, hii ni gym ya Salam.
So hapa.
Boxers watatueleza ni ukweli au ni uongo huu.
So you know this is the gym and sometimes unakuja kufanya mazoezi kidogo, katakata nini nini nini. So unajua, so let's go chill on the balcony.
Speaking of international collab, we would like to know kama wasanii wa WCB, whether it's Diamond, it's Rayvanny, Mbosso, Zuchu, Lava Lava, Queen Darling, yoyote ambaye ana any international collaboration kubwa which is coming.
Yeah. Yeah, no, international collab zipo. Tuliona Diamond yuko na Alicia Keys studio. So anything it can happen.
Yes, of course.
Unajua most of things
By the way, ile ilikuwa ni nini Salama?
ni project ambayo imefanyika. Yeah, so we don't know yet. Ni project. No, because umeona huwezi kuweka project ambayo iko labda ya Diamond au ya Alicia Keys, but we have to wait kwa sababu na most unajua unaposema wimbo fulani umefanya na fulani alafu haujaweza kutoka, basi utasikia fans wanalalamika sana mara kwa mara.
We don't know yet. You know. We don't know. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuweka wazi hapa, tusubirie. Kuna wakati Diamond alizungumza kuna wimbo na Rick Ross, watu wakachukulia maelezo mengi, mbona akadanganya wimbo hujatoka nini miaka miwili, afu baadaye wimbo ukaja ukatoka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani tusubiri, tusiweze ku put a lot of excitement, na muhimu kabisa ni kufanya project iwe tayari wakati fulani na kushoot video na iweze kutoka.
Yeah.
Kuongea maneno mengi yanaleta fitna, ndo tunasema Kiswahili.
Wasafi is the best label you can work with.
You already know.
Yeah.
Lakini Wasafi is the best label, but make me understand kwa nini kwenye bio yako umefuta, umeibadilisha bio yako.
Yeah.
Ilikuwa pale inaeleza kwamba unamsimamia Diamond, kwa
Yeah. I mean, that was the same thing. Tulitaka kwanza kutengeneza format tena, obviously nitaiweka karibuni email ambayo that is official, is like a Wasafi, WCB Wasafi, like email official for bookings, instead ya kupata email nyingi katika email yangu na wasanii, na nikianza kujaza wasanii mmoja mmoja, it won't make the bio doesn't nini.
What makes I
Kwa hiyo nikabidi niweke tu strictly businessman, umeelewa vizuri, in a sense kuwa tayari Diamond ana followers na nini na nini, lakini ina relate nini kwenye YouTube bado email yangu ipo nini, lakini everything now tunabadilisha ile kuweka vile. Niliweza kuweka vile kutokana na sasa email, kuna watu wengine sasa hawatumii email katika mazingira ya booking, watumii katika mazingira haya. Ilikuwa sasa mtu mwingine hapa, kila mtu na email za beats za wasanii wa maproducer, mpaka email yangu inajaa, umeelewa? Kwa hiyo imefika kwenye position kuwa tumebidi kutengeneza structure kuwa bana, hii itakuwepo katika mazingira haya. Tukisema sasa nianze kuweka AY, Rayvanny, Diamond, Mbosso, bio haitoshi yenyewe.
Yeah.
Yeah.
Kweli kabisa.
But at the end of the day, everything is, it's not about a bio, it's not about a name. Tunaweka strictly businessman because as I said, tunafanya biashara nyingi.
Yes.
Umeona? Sasa leo nikiona mtu akija kusema bio, wanaona ujamaa anadili na hii kitu, wakati nimetoka kukuambia sasa hivi nadili na production office na I'm having a opening a members club soon.
Very true. You have a lot. Yeah.
Umeona?
You have a media too.
I have a media, I have a, what else I have?
Everything.
I don't know, I have to explain. So hiyo vitu ambavyo najaribu kuviweka nisiwe katika mazingira nikawa bias or something like that. Nikawa biashara hii mbona ipi priority, biashara hii ipi priority. So in that case, yeah.
Sawa, na kuna msanii ambaye mna msign very soon from the label?
No, we have an artist already signed, lakini bado hajakuwa announced, atakuwa announced karibuni. Sababu wacha kwanza Zuchu, she's doing very well and I'm happy for her.
Yes.
Many calls from outside, kwa simu kibao zinatoka nje. Everywhere is like kila mtu is like, "Oh, that's the new girl, that's Zuchu, Zuchu." So everybody is like talking na kila mtu anamwongelea, yeah.
Yes, I see. Did you guys see hayo mafanikio ya Zuchu? Maana ni mafanikio kwa muda mfupi, ame blow up all over.
Yeah, I'm a fan. I'm a fan. I'm a fan kwa sababu yeah, I saw that come, but not in that short term.
You guys saw that coming?
Yeah, not that in short term, lakini I'm a big fan kwa sababu nakumbuka Zuchu naenda, that was September last year, naenda Europe, akanitumia nyimbo zake kama 20 hivi, nikawa nazisikiliza toka naondoka hapa mpaka nafika. Nikafika ndo nikawa nimeichagua ile Nisamehe.
Your favorite.
Yeah, ndo ile ilikuwa ndo kama ndo siku ya kwanza nilikuwa nataka itoke, lakini tukabishana na kauli na Diamond akasema ni wimbo ambao
Heartbreak.
umekaa uko heartbreak, watu hawawezi kurelate nao, hawawezi kufanya nini, lakini yeye alikuwa amefocus sana kuangalia kwenye watu kujiposti Instagram more than kuangalia watu watarelate nao sana, kwa sababu watu washapitia kwenye maumivu ya mapenzi sana. Kwa hiyo basi baada ya hapo akaleta vikwazo vyake vingi, mimi nikasikiliza basi tukaachana. Lakini alivyorudi huku uzuri Rayvanny nao akatokea kuupenda ule wimbo sana. So Rayvanny akaupush nao sana ili uweze kuwepo kwenye EP. Then Diamond akaona basi kama mnahitaji wimbo sana, kuna vitu vinatakiwa viwe changes katika wimbo. Umeona? Ndo Diamond akajaribu kukaa na Zuchu akauflip baadhi ya vitu, then the sound came out right. So yeah, I mean, though sometimes unaona kama hivyo tungesema tu labda mimi nisingelazimisha, Rayvanny asingelazimisha, labda tusingekuwa na Nisamehe hapa out leo, yeah, kwa wimbo ambao potea.
Oh yeah. Pengine ingekuwepo. Yeah.
Lakini baada ya kuzalisha Diamond akaona okay sawa, lakini ndo this is how the meaning of working as a team. Watu mnashirikiana, mnaweza kufanikisha hadi project kufika mbali.
Yes. Yes, true. All right, now Sallam, tumalizie na what's coming on kwa kila msanii wa WCB. Rayvanny ana kipi kinakuja? Mbosso, I heard jana unazungumza kwamba ana album ambayo inakuja.
Yeah. Album is coming out, yeah.
Yeah. We know Zuchu EP yake is already doing good.
Yeah. Zuchu Zuchu has that. Zuchu has a track na Rayvanny is the dopest track.
Wow.
I mean, actually Rayvanny featuring Zuchu.
Featuring. Okay.
Yeah, it's a really good track.
Okay.
Yeah, kuna project nyingi hazipo. Kuna project ya Diamond anytime this month.
All right.
Yeah. So kuna project nyingi zipo ambazo sasa sema Diamond sasa hatujajua kwa sababu kuna project tatu. Umeelewa? Kuna album, kuna three, kama kuna three songs only. Sijui kuna international album, kuna local album. Sasa mpaka sasa hivi haijajulikana na nyimbo zote ziko tayari.
Okay.
Sasa hatujajua sasa ndo, lakini tunapigana zitoke mwezi huu.
Wow. Okay.
Yeah.
All right, sawa.
Yeah.
All right, Salam. I don't think I have so much. Kama kuna vingine ambavyo nimeacha jamani, tutazungumza siku nyingine because kiukweli imekuwa ni it has been a very good experience.
Next time,
We're so happy kuwepo hapa.
thank you.
Your house is so beautiful.
Thank you, appreciate.
Pongezi sana. And nimeona magari yako pia ni mazuri pia.
Asante sana. Asante sana, nashukuru, asante.
Yeah. I thank you very much.
Nimenunua kwa hela zangu, kwa kazi yangu, kwa jasho langu.
Nice.
Sijawahi kugawa kitu na mtu, na kama kuna uwezo mtu anaweza kunisaidia, basi tashukuru sana, Mungu anisaidie, lakini sipendi kusaidiwa. Yeah.
Alishasema hapendi kusaidiwa.
Yeah.
You know. Yeah. Unaonaje kama ukitufungia na mchano kidogo? You've been a rapper before.
Na mchana hamna mchana.
Freestyle kidogo bana, Salamu.
Hamna mchana, labda niseme mtoto mzuri masuka rasta na sijui lini nitakupata.
Yo guys, thank you so much.
Yo, thank you so much.
Yeah.
Appreciate it. Was lovely. It was nice seeing you.
It was good. Thank you very much.
Holla. Feel at home. I have to go, by the way.
I am at home.
Take care. All right. All right.
Thank you very much.
Bye-bye. Peace.
Yep. It is what it is, guys. Thank you for watching, and we are out. That was it for today, my people. Thank you so much for watching. Lakini wewe ambaye umeweza kutazama Refresh kuanzia mwanzo hadi mwisho, nikupe shukrani za dhati na za kipekee kabisa. Lakini pia nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao as I always say ni mtandao pekee ambao unakuwezesha wewe kuweza kujiachia unavyojisikia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia internet, kwa sababu una uhakika na internet yenye kasi ya 4G. Kwa hivyo hakikisha unatumia Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Ukiwa unatumia mtandao wa Vodacom, usisahau kutumia simu ya Camon 15, simu ya kijanja ambayo inakuwezesha kutumia simu yako unavyojisikia, kwa sababu charge yake kwanza ina uhakika. Ni simu ya kipekee kabisa, ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. Sio hivyo tu, ina bonge moja la storage, yani una uwezo wa kudownload mavideo, sijui movie, ukatazama kwenye simu yako, kwa sababu una uhakika na storage yake ina 64 GB, lakini ukitaka ile premium ambayo ni ya juu unaweza kupata hadi GB 128. So all you gotta do ni kujiachia na Camon 15 and then you thank me later. My name is Aaliyah. Mega shout outs to the man behind the camera, Awabi, bila kumsahau Azazel, lakini to my main refresh producers CB pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.